KTN.
Na tukiachana na masala yanayofungamana na siasa, tuzamie hili ambapo licha ya wakati mgumu wa uchumi, Wakenya wengi wanatafuta njia za kufurahia sikukuu ya Pasaka pamoja na familia zao. Katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, shughuli ndogo zilishuhudiwa na Wakenya waliojitokeza na familia zao kufurahia sikukuu ya Pasaka, ishara kuwa hali ngumu ya maisha inayowakumba Wakenya hawa sasa haijawazuia kusherehekea na familia zao. Hata hivyo, wachache waliohudhuria baadhi ya maeneo walijiburudisha na familia zao.
Fun. I know you're supposed to spend with your loved ones. So today I'm currently, I'd say I'm working part-time. I'm showing my friend within Nairobi, our environs, how we usually like celebrate it. So I decided to come here because of that.
The weather is good, but it's hotter than expected, and all the people are really nice here. Easter means holiday to me, so maybe the time for traveling or to share the time with different people.
Decided to bring my family to Uhuru Park. At least they enjoy some of these games, skating. They eat ice cream when we celebrate the Easter. Yeah.
Kwa poa hapa. Unajua tuna interact with a lot of people and everything. Unajua sometimes hapa hakukuwagi na a lot of people, kuna a lot of activities and everything, yeah. So it's kind of good, yeah.
Ama much, much money, you can come to Uhuru Park because entry is free, and then you can also carry your own food. So you do picnic with the whole family. It's much cheaper. That is what I did for me today. And you can only buy ice cream and it goes for like 40 bob. Yeah, so it's affordable.
Na kwingineko.